Ndoa zile pale yanaambukiza matendo ya kindoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana sasa tukuta baadaye wale wanandoa wale wakishakaa muda mrefu, wamekaa muda mrefu, miaka 10, unashangaa baba na mama anaanza kufanana. Wazee wa zamani wale ambao wametulia hawajui kuchepuka, unashangaa anaanza kufanana. Mpaka hivi ni kaka yake? Hapana, ni mume na mke yule, ni mume na mke. Tumsifu Yesu Kristo. Pointi ya pili. Kwa hiyo umeelewa jamani? Hiyo ya kwanza. Pointi ya pili ni dhuluma na udanganyifu katika ndoa. Ni dhuluma na udanganyifu wa kingono. Dhuluma na udanganyifu wa kingono. Dhuluma na udanganyifu wa kingono. Ni wavulana? Sikiliza. Sikiliza. Ukiona umeenda kwa binti ya watu, binti amefika pale chuoni, binti mpya, hajui mwanaume, na wewe umefanikiwa, umefungua gift paper, umesema mimi ndio wako, nitakuoa mimi na mimi na wewe ni hao hao. Binti akakuamini bwana, akakupatia. Umemharibia, umemtolea usichana wake yule, umemtolea usichana wake kwa ahadi kwamba utamuoa, si ndio? Tayari ameshaunganikana. Hiyo itakuwa na madhara kwako wewe mwanaume. Umemtolea mtu wa watu usichana wake, umwambia kwamba unampenda, ni udanganyifu wa kingono huo. Wewe mwanamke umekaona kamtu ka watu kako sijui first year sijui bafuani sijui kako sijui engineering science 1 sijui kanasoma pale, kanafika pale kavulana hakana hela, mmeungana mmeajenga kwamba muwe pamoja, kameanza kukuhudumia, kanakupatia zawadi, na wengine hapa vinywele mlivyo navyo hapa mmefungiwa tu na wavulana, kamekununulia na vinywele hivi ulivyoweka saluni leo, kamekununulia, kamekuhudumia, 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 kamekuhudumia. Inafika mwisho wa siku linatokea pale lecture. Sasa sikiliza wewe, sikiliza. Kale kama mwanafunzi katakupa nini kale? Njoo kwangu. Lecturer unashangaa tu show ya kwanza 500,000. Mapenzi si ndio? Haya bwana. Unahamia kwa lecturer, si ndio? Kale kama mwanafunzi kenzako kale kamekuwa kana kuhonga, kana kupatia vihela, kenzako kule kaenda kula msosi wa Bukujelo, lakini wewe kana kupatia wewe ndio kale shilingi 5,000. Mwisho wa siku unasema sikupendi. Jamani, kuna haki kweli hapo? Unadhania ukiolewa wewe utakuwa na baraka kweli? Anyway, kuna bodaboda mmoja amekupenda, anakusomesha siku hiyo leo anakusomesha. Unamkuta msomi mwenzako anasema kama eti mnishauri mimi bodaboda ndio alikuwa mume wangu, sasa tunafanyeje? Mimi nimempenda dokta. Tayari yule bodaboda na vihela vyake na buku mbili vyake amekupatia wewe msaada, amekusupport, amekusupport, amekusupport. Sasa wewe unapoamua kumwacha bodaboda unaenda kuoa mwingine, tayari umeshafanya dhuluma ya kingono. Hiyo ni dhuluma ya kingono. Mnaelewa vizuri jamani? Nyinyi mabinti. Alafu nyinyi, sikia. Nyinyi. Sikia. Hela yoyote ya mwanaume sio nzuri. Hela yoyote ya mwanaume sio nzuri. Hela yoyote ya mwanaume sio nzuri, usichukue. Usichukue. Usichukue hela ya mwanaume. Kama mwanaume sio baba yako, sio kaka yako, usichukue hela. Usichukue hela ya binti. Kama mwanaume sio baba yako, sio mama yako, usipokee zawadi ile. Itakukosti. Itakukosti. Maneno ya binti. Mpigie makofi Yesu bwana. Eh bwana. Wamekudhulumu sana bwana, pole sana. Umsifu Yesu. Wewe binti, epuka kupokea vihela vile pale. Mwenzako anakuomba kidogo kidogo. Alafu unajua muda mwingine unashangaa mabinti sijui wakoje yani. Yaani binti anakuwa ni sawasawa na mbuzi mbele ya chatu. Mbuzi akishaona chatu anatikisa mkia tu hivi. Anafuata harufu ya chatu hivi. Wewe mbuzi unakwenda kuliwa huko, unakwenda kumezwa. Na ndio mabinti. Pia anakuambia leo sina hela, chukua 1,000 hii. Chukua 2,000.
Chukua kitu hiki, chukua, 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 chukua. Ndio nakuonga mdogo mdogo hivyo, baadaye utakuwa hauna jinsi, rather than giving. Acha. Kumbe unapata zawadi kidogo kidogo inakuwa ni dhuluma katika ndo umemdhulumu mwanaume wa watu kwamba umesema kwamba atakuoa, lakini kumbe hutaki kumuoa, hutaki kuolewa naye. Hiyo itakuja kuathiri baadaye katika ndoa yako. Ndoa yako itakuja kuwa timamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata eh? Tumeelewana? Kama mwalimu kaleo jamani, moto kweli kweli. Mnisamee jamani. Mnisamee, mnisamee jamani, mnisamee. Tumsifu Yesu Kristo. Ni dhuluma. Kwa hiyo we binti, mimi ninavyoongea hivi nina experience, nina experience. Tumsifu Yesu Kristo. Pale kuom pale kuna binti mmoja amefika pale toka first year tu, hakutana na Alislamu fulani. Alislamu nikatongoza tongoza tongoza tongoza, nikaanza kumpatia zawadi. Baada ya kumpatia zawadi, binti ameshapokea zawadi, basi chukua anachoomba, akampa anachompa zawadi vile. Na ni ngumu sana kumfanyia deliverance mtu ambaye ameathirika na mambo ya ngono ngono, ni ngumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Pointi ya pili hiyo. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Utoaji mimba, utoaji mimba, utoaji mimba na matumizi batili ya vidhibiti mimba, sindano, P2. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Sio wewe ni mabinti. Sio ni mabinti. Ni afadhali umalize chuo kikuu umezaa watoto mara 4 au mara 3 kuliko ni kutumia P2. Sasa hivi hapa utasema mimi hapa sijui nini, sawa, utatumia P2 ndio. Umekataa mtoto sasa ndio. Lakini kuna watu hapo kwenye ndoa hapo tunaombea. Mtu anasali miaka ya kwanza, mwaka wa pili hata kichefuchefu hakuna, anasali anasali anasali, hakuna kichefuchefu, anasali anasali anasali, kwa nini? Alishakataa watoto. Alishakataa nini? Mtoto. Alishakataa mtoto. Kama ulizini, uwe tayari kupokea matunda ya uzinifu. Ni kupata mtoto kabla ya wakati. Mpendwa binti, mpendwa kijana, kama ulishiriki tendo la ndoa na binti ya watu, uwe tayari kukubali mimba. Ukitoa mimba utapata madhara baadaye. Utoaji wa mimba ni machukizo mbele za Mungu. Matumizi ya vidhibiti mimba yanasababisha mabinti wa siku wana matumbo makubwa, vitambi. Tumsifu Yesu Kristo. Vitambi ni sifa ya sisi wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sio wanaume ukishakuwa na kitambi, kwanza ni dalili ya hela. Kitambi pia inasaidia kupukuta simu. Bwana, kitambi ni heshima. Sasa mabinti siku hizi, sio mabinti, ni wanawake wengi siku hizi wana vitambi ambavyo havina ushirikiano. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kristo jana. Unajua kama mwanamke ana kitambi kwa ajili ya kula kitimoto nini, tumbo inakuwa zuri pia. Lakini kitambi cha mapitu yale hakina ushirikiano kabisa, kipo kama gunia tu, unaharibu maumbile yako. Unaona binti atokea ametumia sijui mapitu, sijui mavidhibiti mimba, sijui ameweka kijiti hapa, sijui ameweka sijui kitanzi. Binti kila siku tu yupo kwenye siku zake, siku 7 za wiki, siku 28. Unaona hedhi haikati. Hedhi haikati. Mimi ninachoongea ni experience. Ni experience. Wako wanawake kadhaa baada ya kutumia vidhibiti mimba anakuta hedhi haikati. Kuna mwanaume anapenda mtu nani, mwanamke ana kisima cha damu kila siku. Nani anapenda hiyo? Alivyotumba Mungu. Tasikia siku 3, 5, 7, basi. Mpendwa katika Kristo, kama umeshawahi kutumia P2, leo itabidi ufanye sala ya toba. Ni dhambi kubwa, umeharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kama umeshawahi kutumia vidhibiti mimba, sijui vitanzi, sijui nini nini, na wengine mmeweka vijiti hapa naona, ni dhambi mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ya nne, mwanachuo anajiharibia maisha yake kwa kutembea na waume za watu.
Unapotembea na waume za watu unajaribia maisha yako. Unajaribia maisha yako kwa kutembea na waume za watu. Unajaribia maisha yako kwa kutembea na wake za watu. Unapotembea na wake za watu, mpendwa katika Kristo, unaharibu maisha yako ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Mliwa, amuosha, muosha, mlacha watu. Sasa wewe unatembea na mke za mtu fulani. Ah, nyinyi bwana, mimi sina shida sana. Pata tu. Unatembea na wake za watu. Alafu unategemea kama upate mwanamke bikira. Utapata bikira wapi? Wewe ni bikira. Unatembea na wake za watu leo hii. Baada ya miaka 10 unakuja kuolewa na wewe pia mke wako pia hatakuwa mwaminifu. Zinaa inakuondolea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Angalia hata wasanii wa Tanzania, mimi sitaji jina. Fungua, angalia chukua wasanii watano superstars hapa Tanzania. Ukishaanza kuonja onja utakuwa tu mtu utafunga ndoa, utafunga ndoa. Utakuwa leo huyu huyu ana tabia mbaya, tabia chafu kabisa. Kwa nini? Ile tendo linaunganisha nini? Ni la kiroho, si ndio? Linaambukiza pia tabia, mnafahamu eh? Kuna mmoja niambia sema, Father, mimi tokea nimetembea na binti fulani, tokea nimetembea na binti fulani nashangaa naota ndoto niko baharini usiku. Bahari. Kwa nini umeishi bahari? Wewe hujui, hujui, hujui. Father, mimi nashangaa tokea nimetembea na nani na mkaka mmoja hivi, kila siku usiku nashangaa naota ndoto nafanya mapenzi na wanaume, nafanya mapenzi na wanawake. Nimetembea na chuo kikuu, chuo kikuu naweza kusema ni dampo, ni dump of all characters. Chuo kikuu pana watu wenye tabia zote wako pale chuo kikuu. Wasagaji wako chuo kikuu, wasagaji wapo chuo kikuu, wafilaji wako chuo kikuu, Freemason wako chuo kikuu, maafisa usalama, watu wasiojulikana wako chuo kikuu, wachawi wako chuo kikuu, watu wenye hela kupita kiasi wako chuo kikuu, watu ambao hawafaulu mitihani wanafaulu kwa kupanua mapaja wako chuo kikuu. Bwana wewe una hatia wewe. Mungu akubariki, wewe una hatia sawa? Wakubwa hao na wewe una hatia. Wakubwa hao ndio wana hatia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo chuo kikuu huko jamani ni kama dampo. Tabia zote zipo. Na nyinyi wanaume, wewe blaza, unasoma blaza? Eh? Mzumbe. Mzumbe kuna demu mbaya pale. Kila mmoja mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni sifa moja ya chuo kikuu. Chuo kikuu kila msichana mzuri. Kila msichana mzuri. Si analipa 250,000 kila mwezi? Au nyinyi mnapata dumu kidogo? Si ni hizo hizo? Kwa miezi miwili mnapata shilingi ngapi? Mnapata 300,000 kila mwezi. Baba yako anapata mshahara shilingi ngapi? Tena hapa kuna wengine baba yake ni security guard, mshahara 120,000. Unamzidi hata baba yako. Kristo jana.